Wananchi wa kata ya Peramiho wilaya ya Songea mkoa wa Ruvuma wanakwenda kunufaika na mradi mkubwa wa maji unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 500 ambao kwa asilimia kubwa umekamilika baada ya kujengwa tanki kubwa la maji la lita 200,000 ambayo itatatua kero kubwa ya muda mrefu ya maji ambayo ipo kwenye kata hiyo. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Akiongea wakati alipokwenda kukagua mradi huo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amesema mradi huo ni wa muda mrefu toka mwaka 2002, hivyo amewataka wasimamizi wa mradi huo kuharakisha kuumaliza mapema ili tatizo la maji ambalo lipo kwenye kata hiyo liweze kutatuliwa mapema.
Januari isimalizike bila kuwa na maji ya uhakika Peramiho. Kwa hiyo hao wanaochimba tuwafuatilie wamalize kuchimba haraka.
Ndio mkuu.
Na mimi TANESCO nitawaambia hela mmelipwa sasa hivi, siku kilipa tu manager niambie tumeshalipa TANESCO.
Sawa mkuu.
Wewe niambie ili sasa mimi niendelee na wale TANESCO.
Sawa mkuu.
Siku ile tu umelipa nipe taarifa.
Sawa mkuu.
Lazima niwafuatilie TANESCO waje wafunge. Kwa hiyo mimi niwaombe tu siku mmelipa TANESCO hata kama ni kesho niambieni.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo mimi niseme tu wote tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Jenista. Sana. Hebu fikiria huu mradi ameanza kuhangaika nao siku nyingi sana. Ni kwa nini anahangaika nao? Ni kwa sababu yule ni mama na anaguswa na mahitaji ya wananchi wake.
Kutokana na kuwepo na kiasi cha fedha cha shilingi milioni 200 ambazo ziliombwa na mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama kwa katibu wa Wizara ya Maji kwa ajili ya kusambaza mabomba na kujenga vituo vya maji, diwani wa kata ya Peramiho Nicholas Lutengano amemwomba mkuu wa mkoa aridhie kiasi cha shilingi milioni 100 ziazimwe zipelekwe TANESCO ili waje wafunge umeme kwa ajili ya kusukuma maji ambayo yataanza kuhudumia baadhi ya watu, na mkuu wa mkoa akaridhia ombi hilo.
Kwa hiyo nilikuwa na ombi kwa mkoa ukilizia au ushauri kwamba katika hiyo milioni 200, milioni 100 iendelee na shughuli za usambazaji, lakini hii milioni 100 tuiazime iende TANESCO huku tukiendelea kusubiri fedha nyingine awamu ya pili ili mradi uendelee kukamilika, ikiwezekana matumizi sehemu ambazo zimekamilika yaanze.
Kwa hiyo mimi ninachosema hapo, alivyosema Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Peramiho kwamba ni vema hii hela ambayo tukipata milioni ngapi?
200.
200. Milioni 100 manager. Ikishaingia tu hela ile milioni 100 tupeleke TANESCO.
Na baadhi ya wakazi wa kata ya Peramiho wameshukuru serikali kwa kuwaletea mradi huo ambao ukikamilika utakuwa umekomboa kiasi kikubwa sana, kwa kuwa ni muda mrefu amekuwa akipata shida hiyo ya maji.
Swala la maji kwa kweli kwa vijiji viwili ni changamoto kubwa, na sio vijiji viwili tu, hata ni Peramiho A nayo ni changamoto kubwa. Maji huwa wanapata kwa shida, watu tunavuta maji visimani, maji yenyewe sio mazuri. Yaani ukienda kuangalia mabomba mengine yote yamekata maji yenyewe. Kwa hiyo tunapata shida, yaani ni shida sana. Saa hizi.
Ni ngumu ya maji Peramiho. Tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Mimi mwenyewe binafsi nimeshakuja kuchota maji huku kutoka kwenye ndoo mpaka kufika nayo kule nyumbani. Hali ilikuwa ni ngumu, sio nzuri, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu tunapata maji.
Tulikuwa na tabu sana na maji, tulikuwa tunatumia maji sio mazuri ya kuchimba visima vya kutoboa hivi chini ardhini, lakini yalikuwa sio mazuri sana.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la RUVUMA TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya RUVUMA TV.